Ni makali. Wanataka uongee kistaarabu. Kwa sasa sina ajenda yoyote ya kutaka cheo cha serikali. Sitaki. Hata kiwe kinalipa vipi. I need freedom to act. Mimi nataka uhuru. Mambo ya kuniambia kaseme ba wakati kuna a, I don't even want that. Sasa mimi nawashauri usihangaike na vitu ambavyo Mungu hajakupa. Utatumia nguvu kuishi na utasota. Tunataka tuishi vizuri, tupendane, tuwe productive kwenye kazi zetu ili mambo yaende. Sasa unajua akili iliyoelimika ikibebwa na roho mbaya ni hatari. Kuna mtu anaweza kuwa ni msomi na mnafanya naye kazi hapa, kazi zake safi, lakini ana roho ni hatari kuliko unavyofikiria. Ndio maana mwanadamu ni complex, usimwamini sana. Mtu anaweza kuwa na vitu lakini roho, muepuke huyo mtu, atakuangamiza. Bora mtu awe wa kawaida, roho nzuri, kwa sababu matumizi ya akili ya ufahamu hutegemea vitu vilivyoko rohoni mwa mtu. Nielewe vizuri, narudia, matumizi ya ufahamu wa mtu hutegemea amebeba nini rohoni. Kwa hiyo usimfuate mtu tu kwa sababu he is so intellectual, intelligent. No, anaweza kukuangamiza. Hatuzaliwi kwa bahati, tunazaliwa kwa makusudi. Mwanamke wa kawaida ana wastani wa mayai 500. Kila mwezi yai moja hutoka. Yai hilo ni mwanadamu anayetafuta safari ya kuja duniani. Kwa hiyo mtu akizaliwa duniani hapa ni for the purpose. Hakuna mtu anazaliwa hivi hivi bure bure tu. Kila mtu ana jukumu la kufanya na kuna sababu. Angalia mamilioni ya watu ambao hawakupata nafasi ya kuzaliwa ni wangapi? Inawezekana ni wengi kuliko hata walioko duniani. Kwa nini wewe umezaliwa? Kwa nini uko hapa? There is a reason. Jiamini. Acha wasiwasi na mashaka. Maisha yapo tu. Don't be full on competition. Mtu ana competition mpaka viatu mwenzie akinunua vya hivi anaumia, yeye hana uwezo. Yaani ukiishi hivyo ndugu utateseka kwenye hii dunia. Lazima ujue, unajua ukishajua hatima ya maisha yako ndipo safari nzima ya maisha inakuwa na maana. Hatima ya maisha ndio inaamua aina ya safari. Kama hujaona unakokwenda utapotea hapa njiani. Utajua umchague rafiki wa aina gani? Hutajua. Lakini ukishajua unakokwenda, marafiki utakaochagua wanao add value. Mtu yeyote atakayesogea kwenye ulimwengu wako ni yule anaye add value, kwa sababu unajua unamhitaji nani ili uende wapi. Sasa watu wengi hatujui. Yaani mtu ana marafiki ana nini ovyo ovyo tu, hajui hata ni kwa sababu gani niwe rafiki yako. Mungu ametulazimisha kumpenda kila mtu, lakini rafiki ni choice. Hakuna mahali Mwenyezi Mungu amelazimisha watu kwenye urafiki. It's your choice. Kwa hiyo ukiwa na marafiki wabovu usisingizie shetani, ni matatizo yako mwenyewe. Choose your friends wisely. Rafiki ana nafasi kubwa ya kufanya uwe na matokeo vizuri ama maisha yako yafunguke. Rafiki tu. Lakini watu wako hapa alivyo na marafiki zake wako vile vile. Sasa nani atamsaidia mwenzie? Nani atamsaidia mwenzie kama wewe na marafiki zako wote you are the same? Naomba uwe na marafiki watu wa variety mbalimbali, itakusaidia. Itakusaidia. Jamani, kwa Tanzania mimi ninavyojua, sijui nyinyi wenzangu mnadili na media mnajua zaidi. Kitu cha kwanza kwenye nchi hii ni mahusiano. Kile ulichobeba ili kikusaidie, cha kwanza ni unafahamiana na nani. Wewe endelea kubeba maarifa yako halafu huna network na watu, utakufa navyo. Kuna watu ni wakurugenzi hata degree hana wala diploma ya kuungaunga. Mwingine aliteuliwa mkurugenzi akaanza kwenda kusoma Nairobi kwa hela za halmashauri. Wewe umekomaa tu kila siku kwenda kurisiti mpaka unafanya ITV huku si wapi, unaenda kurisiti mitihani. For what? Don't waste your time. Maisha sio kusoma tu, ingawa kusoma ni vizuri na ni muhimu. Elimu sio ile tunayopewa chuo. Kuna elimu nyingi mtaani zimejificha huko, watu hawataki kuzifuata, wanataka identity ya vyeti eti professor, doctor. Tokeni. Mimi ni kaka yangu firstborn nyumbani, professor Mlimani hapa. Nimetoka kwenye familia ya wasomi, lakini mama yetu alikuwa hajui kusoma na kuandika. Baba aliishia darasa la 4 tu. Kwa hiyo mtu hawezi kunidanganya chochote. Wewe ni professor, balbu imeharibika naita fundi. Balbu kama tube light imeharibika naita fundi, eti professor. For what? Peleka uprofesa wako huko. Lazima uwe, jamani, amueni kuishi mnavyoona. Ambavyo wewe unaona mimi nitaishi hivi. Amua hivi, inalipa hailipi. Choose.
Usipokuwa hivyo utaishi maisha ya wengine. Sasa hivi ulimwengu tunaoishi umeshabadilika. Kama hauko tayari kubadilika, you are not flexible. Uwe tayari kuumia. Uwe tayari. Tena mnafanya kazi kwenye sekta ngumu ya media ambayo kila leo ina change. Kila leo ina change. Halafu kuna watu wako stagnant tu. Sekta imebadilika, yeye yuko tu. Anafanya fanya hapa, anaondoka, anasubiri mshahara. Imagine. Media is everywhere. Unaweza kufanya hata nyumbani kwako kawa na watu unawafanyia vitu. Wewe unaona watu wanarusha sijui content, vitu vya ajabu ajabu, wanapata hela. Wewe uko tu umesubiri. You can do something. Tena una identity nzuri, una chata ya East Africa TV. Kitu chochote kinachojenga unajenga backup kwenye channel yako. Kwa mfano mimi natembea na neno la huyu bwana madini.com. Ninaenda Mbeya huko, huwezi kuamini, people were coming to me like they are gods. Yani mimi sina hata habari. But jana juzi nikaenda huko wapi, Gongo la Mboto kule Banana. Nimepaki gari tunatembea mtaani. Vijana hivi nyumbani nyuma wananifuata. You see, watu wana njaa na vitu. Sasa acha niwaambie kitu. Tulianza na kizazi cha matumizi ya nguvu ya mwili. Kumbuka babu yako alitoka Kigoma anatembea mpaka Bagamoyo. Physical strength ilikuwa tayari. Leo wakikwambia wewe utembee hata Morogoro hufiki, wanazika. Wanazika. Alafu niwaambie jamani, wadada mko hapa. Hao wanaume msiwaone hivi, nguvu zao za kiume zinatoka miguuni. Ukiona mwanaume hawezi kutembea hata kilomita 1, hapo unaolewa na mwanamke mwenzio. Nguvu ya mwanaume yoyote ya tendo la ndoa inatoka miguuni.
Kuna mwanaume anakataa hapa.
Sikiliza nikwambie, unajua hapana, wewe ndio unamsakizia tu. Unajua nikwambie, ndio maana wacheza mpira wakienda kwenye kucheza wanafungiwa. Mwana mchezo akiingia kwenye mapenzi alafu aingia uwanjani, goli liko hapo anapiga huko. Nyinyi wenyewe mnajua ukifanya mapenzi ukitoa mbegu unasikia nini miguuni? And that is obvious. Ni kitu cha wazi. Lakini unakuta mtu hana zoezi lolote, hawezi hata kutembea, hata mazoezi tu hana, yuko tu amekuwa mrembo wa kiume. Alafu naona unajipeleka hapo, shauri yako utaokota kunguru. Unaolewa na sura handsome, nguvu za kiume hakuna. Wanawake si mnapenda appearance, mtaolewa na sura, nguvu za kiume hakuna. Msione li mtu lina kifua hivi ukafikiri huyo ndio ana mtaalamu wa mapenzi. No, nguvu zinatoka miguuni. Haya ni muscular strengths ya huku juu, nguvu sio nguvu za kiume. Nguvu za kiume ni miguu. So a man has to walk at least some distance a day. Tembea. Acha kulemaza na magari magari haya kila siku uko kwenye magari. Uweze hata kutembea kilomita 1 in a day kweli? Halafu unaona watu wana matatizo ya msingi kabisa kwa sababu ya lifestyle mbovu. Unashinda umekaa. Halafu huna muda wa kufanya hata mazoezi. Nimekuta hapa watu wanatoka kwenye mazoezi, nimefurahi. Nimeona you are doing very good. Kwa sababu hakuna namna mwanadamu anaweza kuishi vizuri. Hakuna. Kama huna mazoezi basi tembea, fanya vitu kwa kazi za mikono. Hatukuumbwa kulemaa hivi. We are born to work. Sasa watu wanataka maisha, wanafikiri kuwa na maisha ya raha raha tu, which is not good. Nashangaa unakuta mtu ni kiongozi, gari kubwa, yuko peke yake na dereva tu, gari kama nyumba. Waafrika bwana, yaani Waafrika sisi tumerogwa na nani? Wajapani wanaotengeneza hayo magari hawayatumii. Sisi ndio tunahangaika. Yaani mtu ni waziri na dereva wake, huko nyuma gari ni nyumba nzima. Mna bahati siwezi kuwa president, ningewanyoosha. Yaani mimi ndio Magufuli, Magufuli cha mtoto. Hapa alikuwa anko wangu yule ujue. Asingekufa. Nilikuwa nimemwambia nipe ukuu wa wilaya nifanye miaka 4 ni staff, maana wake wataniua wanasiasa. Bahati mbaya kafa. Alikuwa anko wangu kabisa, sio nakutania. Mimi ndio moto. Yaani ungeshangaa. Hata Mungu akisema Cosmas uwe Mungu dakika 5 tu. Iwe Mwenyezi Mungu 5 minutes. Mbona mtashuhudia maajabu? Dakika hizi nikiwa Mwenyezi Mungu. Mungu yupo bwana. Unaona continent ya Afrika ilivyo? Question mark. Au je, hamna ramani ya Afrika hapa? Ungeiona Afrika ilivyo.
Nimewapa kila kitu, mna shida gani? Wewe hujaona Madagascar ilikuwa iwe doti, kakimbia kidogo pembeni. Lakini ni hivi Afrika hii. Wamama wanajitahidi, akili ngumu, nywele ngumu. Wamama wanajitahidi kulainisha, imeshindikana. Tuikomboe Afrika. Nyinyi media mna nguvu ya kuleta mambo. Cheni uoga uoga, fanyeni vitu vya maana. Hivi ukiwa victim kwa kutenda wema na haki kuna shida gani? I was not born to live forever. Ndio maana sipendwi na wanasiasa. Mimi nimezaliwa kusema ukweli. No truth, no Cosmas. Na sitaki mtu, sitafuti kupendwa mimi, nishafika mwisho. Sihitaji mtu anipende. It's your choice to love me. You don't, it's about you. Can't force. Na siwezi kuwa mahali na pretend mtu anipende. Hiyo nilishamaliza kabisa. You love me by choice. I can't force anyone. Sasa mimi niwaombe tu. Ulimwengu umechange. We have to change. Mtu halipwi mshahara kwa kile alichosomea. Analipwa mshahara kwa matumizi ya kile alichosomea. Uwezo wako wa kutumia kile ulichosomea ndio sekta binafsi inachokilipa. Usituletee masters hapa wakati hata kuongea huwezi na uko kwenye media. Kafanye kazi ya ofisini. Acha kiherehere. That is not your job. Haulipwi kwa sababu ya vyeti, unalipwa kwa sababu ya performance. Sekta binafsi hailipagi vyeti. Ukitaka kulipwa vyeti nenda serikalini. Kule hata kama unalala tu na koroma kwenye meza, mshahara unakuja. Lakini sekta binafsi is about performance. Ndio maana nimewaambia hivi, Tanzania ni swala la mahusiano. Tanzania sio swala la uwezo. Mahusiano. Unafahamiana na nani, upewe kitu gani. Ndio maana hatuendi mbele wa Afrika kwa sababu nature inataka performance. Ukirespond kwenye performance, matokeo ni outcome, ni automatic. Jamii za wazungu ndio maana unaona wanaenda mbele, walianza na msingi huo wa performance. Yaani mtu anathaminiwa na anapewa nafasi kwa performance. Sisi tumetoka huko tunaingia kwenye mahusiano, ndio maana vitu vyetu haviendi. Acha kutumia mahusiano kwenye sekta binafsi. Weka performance. Kwa sababu nature inajibu automatic, inajibu performance. You perform, unapata matokeo. Sasa huko kama kwenye serikali zetu tunaona mwenyewe mambo yalivyo. Mtu anapewa ukuu wa wilaya, yani ukisikiliza kuna mwingine alipewa sijui ilikuwa Tanga tu hapa. Mkuu wa wilaya anaongea mpaka anataka kulia, anasimanga wananchi mdada mdada. Unajua? Nikasema my God. Yaani unahuzunika hata kusikiliza.